Amida, wewe mwanamke mzuri sana. Kila nilipokutazama naishiwa nguvu mimi ya balasi. Nifanyaje niwe na Amida? Kuna wakati najiuliza, huyu Shakei alifanyaje fanyaje mpaka akakupata? Hicho kitu kinaniumiza sana kichwa. Haukustahili kabisa kuwa Shakei, ulistahili kuwa wangu. Mwalimu Kombo tunaheshimiana sana, ameshindwa kuona hata uwepo wangu kuniozesha wewe. Huyo mgosi atakuwa ametumia uchawi. Sio bure kumpata mwanamke mzuri kama yule. Sitoweza kukubali, lazima Amida awe wangu.
Kwa hiyo wewe ndo unayenichunguza eh?
Hapana madam.
Wewe ndo unamtumia habari zangu Sheiza?
Madam, nisamee sana, nimekosea. Lakini unajua Sheiza yule anakupenda sana. Sasa mapenzi yake ananifanya mpaka na mimi ananiingiza kwenye upumbavu wake. Madam, nisamee kwa kweli madam. Nisamee. Unajua juzi alinipigia simu aka ananiambia sijui habari. Sasa nikawa nimemwambia kwamba kuna yule jamaa anakujaga hapa na maua, yule ndugu yao na nyuki yule. Analeta maua humu, anataka kutengeneza mizinga asali mle ndani. Sasa nikamwambia vile akawa analia na mpaka nikamwonea huruma.
Nitakupigia Mgosi.
Kwa nini unanichunguza na unitaki? Hivi wewe ni kwa nini unanikosesha amani lakini?
Nakupenda.
Madam, anakupenda huyo. Nimejifyatua hapo eh.
Endelea kujifyatua hivyo hivyo. Iko siku nitafyatua hilo bichwa lako.
Mama, nimekaa na kufikiria kwamba nikupatie ile raha na furaha unayotaka.
Raha ninayoitaka?
Nimekuchagulia mvulana mmoja mzuri hivi ambaye atakuona utapata raha unayotaka.
Kwa hiyo baba, kwenye mazungumzo yangu yote ndio umeelewa hapo tu.
Bosi, unajua bwana, wale mbwa wale ni waroho sana. Sio kwamba sijawapa chakula. Chakula nimewapa, yani nimewawekea. Wamekula mpaka wameamba ile na nyumba kuu yao. Sasa nashangaa makelele. Yani sema tu ni fujo tu kutafutana lawama. Ila chakula nimewapa, sio kwamba wana njaa hii kiasi hicho yani. Bosi.
Shakei, tuache hayo. Kwanza bwana hongera sana. Umeoa mke mzuri sana.
Kweli kabisa.
Yani hongera sana bwana Mgosi.
Asante.
Alafu cha pili, nikwambie tu kuwa makini na vijana humu ndani. Sio mke wako alivyokuwa mzuri.
Kweli.
Kutazama mtoto rangi, jicho, mtoto mzuri kweli kweli. Kuna vijana wa ovyo.
Eh? Ni kweli nahitaji furaha, lakini kwa mwanaume ambaye ninampenda na ambaye nimemchagua, na sio mwanaume wa kuchaguliwa.
Swala la wewe na Gudo halipo hapa. Tena liondoa kabisa akilini kwako. Jitayarishe kwa kuolewa.
Sitolewa na mwanaume yoyote mwingine zaidi ya Gudo. Full stop.
Kuna kina Mgonela, kuna kina Chwaka humu, kuna bwana Monento, wale sio watu wazuri kabisa. Kaa nao vizuri, kaa kwa akili. Akili kufanya nini? Ikucheze. Lakini sasa toa yote haya. Mimi naahidi nitamlinda mkeo pia. Nitamlinda, yani kuwa na amani kwangu mimi ulinzi ni madhubuti kabisa. Cha kwanza mimi ni boss.
Ndio.
Anachotaka kitu atapata.
Sawa.
Na wewe utapata.
Sawa.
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 Hongera bwana.
Asante. Asante.
Kwa makini.
Asante.
Kwa makini. Usimsahau na mavuto.
Eti nitamlinda. Yaani nikukabidhi wewe bucha. Yaani wewe fisi nikukabidhi bucha umlinde. Mke wangu nitamlinda mwenyewe. Wewe kione kwanza. Eti mimi nitamlinda. Kwani nadhani sikujui. Mke wenyewe sijawahi kukuona hata ukiwa na demu. Unataka uanze kumalizia shida zako kwa mke wangu. Ovyo. Kifaru mkubwa wewe. Talinda mwenyewe.